Cheza nje ya uwanja sasa hivi.
Ya mpira unachezwa nje ya uwanja, ndani watu wanaenda kuhitimisha tu. Kwenye pitch siku zote watu wanaenda kuhitimisha, lakini ndani ya uwanja, nje ya uwanja ndio watu wanamaliza kila kitu. Kwa hiyo Simba Sports Club mwaka huu wamezamiria kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kombe la NBC na kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha wa mwaka huu si kocha ila ni mwalimu. Watu wajitofautisha. Huyu ni mwalimu wa peke yake. Ni mwalimu ambaye anajua kufundisha wachezaji. Wachezaji wa Simba sasa hivi unaoona na walioona mwaka jana mwaka juzi, huwezi kuamini kwamba ndio hawa. Kibu Denis uliyomuona mwaka jana sio huyu. Kagoma uliyomuona kwenye timu nyingine sio huyu. Ukimwangalia Spider, kipa namba 1 Simba Sports Club. Wewe mwenyewe sasa hivi utakuwa unaamua aanze nani? Aanze nani? Aanze Ally Salim national team, aanze Manula au aanze nani? Aanze Musa Kamara Simba Sports Club. Ukimuona mtu kama Kapombe kama Kazelo upi? Kaka Zelo ndani ya Simba. Kuna mtu mwingine tunamfananisha kama Victor Costa Nyumba. Huyo anaitwa Hamza. Ni habari nyingine tena. Alafu hapa juu kuna mtu anaitwa Charles Ahoua. Yeye kazi yake ni kutawanya nini? Kutawanya mipira Simba Sports Club. Mwaka huu tutapanda raha mpaka tutasema basi. Ya.
Kituo kinachofuata Dodoma.
Dodoma. Dodoma mimi naondoka kesho kutwa. Mimi leo ndo nimekuja, mimi naondoka na ndege. Mimi kesho kutwa nawahi mapema. Kwa sababu hii nimepewa jukumu na Simba kuhakikisha Simba anashinda kila mechi. Ya.
Mmezamilia mwaka huu.
Sio tumezamiria biko, tunachukua mapema tu. Hii ndio Simba ambaye ina mchungaji kwa mara ya kwanza. Simba haijawahi kuwa na mchungaji. Safari na mchungaji anaenda na timu kila sehemu inakokwenda.
Ongea na wana Simba.
Wana Simba anawaambia sio na wasiwasi. Kesho kutwa tukicheza Dodoma ni pointi 3. Tunaendelea na mwendelezo. Tumeanza na ngapi? Tumeanza na 3, tumekuja na 4, tumekuja na 2. Huyo sijui atapata 5, atapata ngapi? Kwa hiyo ni mwendelezo ambao unazidi kuendelea siku inavyozidi kwenda.
Maiki zenu. Eti wewe mganga.
Katika vilabu vyote vya Dar es Salaam, mimi naitwa Buda Ponza. Buda Ponza. Hivyo vilabu ulivyovijua Dar es Salaam, Yanga, Simba, kuna wachezaji mimi ugali wangu wamekula. Mimi ni kwa mwenyekiti wa Mogo Sports Club, timu ya sita. Kuna mtu anamjua Fred Felix Minziro? Unamjua eh? Ugali wangu amekula.
Amekula ugali wako.
Yusufu Ambwene, ugali wangu amekula. Elovunjwa mguu na Amasha, ugali wangu amekula. Father Idi Pazi, ugali wangu amekula. Mkango anapika jioni anakwenda mpirani. Mimi nilikuwa mwenyekiti wao wa Mogo Sports Club. Mmenielewa watoto wangu? Haya, kocha wa KMC, ugali wangu amekula.
Nani huyo?
Pazi. Mmenielewa? Ugali wangu amekula. Hazishi Kondo anaitwa. Ugali wangu amekula, kocha wa KMC. Mkango anapika jioni anakwenda mpirani. Sasa Simba, ukipotelewa na mtoto wako nchi nzima, ukisikia mtoto kapotea sijui nini sijui nini. Sasa hivi Simba yeye ndio amekusanya watoto wadogo ili kuimarisha timu ya Simba. Simba itaendelea vizuri kabisa sasa hivi, na kila mtu atazungumza, huyu anasema hili, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, lakini Simba anajaribu kuweka heshima yake. Mimi kwa nini nipende Simba? Napenda Simba kwa sababu nafikiria kazi aliyofanya mamangu. Mamangu ni miezi 9, nimemnyonya mwaka mzima. Kwa hiyo niheshimu.
Kuja mchezo. Yule amepewa majukumu yake pale, ndio huyo kaamua mchezo. Sawa, yuko yeye, yuko na bendera wake, yuko na kamisa wake. Na sasa nani atakuwa amua ule mchezo? Mimi binafsi nimwambie tu Hashim Ibwe, unapocheza na Simba lazima uiheshimu. Na niliona jana waliheshimu Simba. Hakuna timu ambayo imecheza bila nidhamu na Simba. Hata wale Al Tripoli waliheshimu Simba. Hawakucheza mpira ambao wamecheza kwao. Wamekuja kwa nidhamu na tumewafunga kwa nidhamu. Na nawashukuru Azam, wamecheza kwa nidhamu jana wakiwa nyumbani kwao, tumewapasuna vizuri bila maumivu. Yaani kama wamechomwa sindano za ganzi. Wakati tumetumia katili, yani kavu kavu, hamna sindano. Ndio maana leo hapa tumemkabidhi msuli wake. Una utani na nyinyi sasa hivi? Nikamuuliza, je, ukituuliza hilo swali tukuulize wewe? Maana katuuliza kabla tujamkabidhi yule msuli. Simba sasa hivi mna utani na sisi? Tukuulize wewe ulovaa msuli, maana si una utani wa Simba? Sio na asili ya Kiarabu. Ndio maana tuvalia msuli. Nadhani msuli wake jana ulimdondoka, ndio maana leo tukakabidhi mpya. Tena msuli wa Simba mwekundu hapa kaondoka nao.
Ateba kila mechi ana
Ateba mimi nimempa jina. Ateba yule ni Haaland wa Tanzania. Kuna Haaland wa Uingereza, lakini tuna Haaland wa Tanzania. Na yule atafunga kila mechi. Yoyote atakayeweka atafungwa.
Labda wakitaka yule asifunge, wamrudishe yule mtoto Abdulaziz Makame, maana zoea kuwaumiza wachezaji wetu. Alimuumiza Kapombe akiwa na Mungu ule nani Abdulaziz Makame, akaja akamuumiza General Moses Phiri, tukamkosa na mpaka sasa hivi amerudi kwao Zambia kwa sababu yake. Na huyu ikiwezekana wamchukue kule Zanzibar yule mtoto, wamlete kwenye timu zao, wamsajili muda huu ikiwezekana aje kumuondoa huyu mtu. Lakini huyu Haaland kila mechi ataenda kambani, na nina uhakika mechi zinazokuja anaenda kupiga hat-trick, na inawezekana kama inawezekana kumpa mipira miwili ama mitatu anaweza akaichukua. Kama Azam wako bora, unaona goli lile hata upewe wewe hapo mwandishi wa habari, chukue mpira ule ushike na mikono, alafu wazunguke wale mabeki wao wanne, uende ukarushe ufunge na ufungi. Lakini ule mwamba umeona amechukua metani na amefunga mbele ya watu wanne, anaonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga kokote. Yule hata kumpeleka baharini, kama kuna sehemu huko chini mpira unataka kimweka anaweka kambani. Yule ndo Ateba na yule ndo Haaland wa Tanzania.
Unaiona Simba inazidi kuimarika sehemu gani?
Simba inazidi kuimarika kila kona. Yaani Simba ipo kama gwaride. Yaani golikipa anaweza kawa striker, na ndio maana jana man of the match alikuwa golikipa wetu. Kwa sababu yeye anafanya kazi za watu sita pale uwanjani, hafanyi kazi kama ya golikipa. Sababu move ya goli la Ateba imetokea kwake. Ameanzisha mpira kwake, umeenda kwa Choparoni.